Na gazeti la Nipashe. Nipashe lenyewe linaandika sakata la mkataba wa Lugumi polisi, bunge vurugu mechi. PAC asema haiwezi kusahihisha majibu bila kuona maswali. Ni baada ya uongozi wa bunge kudai walichoomba serikalini taarifa ya utekelezaji wa mkataba. Magufuli aibukia benki kama raia wa kawaida, ukawa wamvaa Spika Ndugai. Hivi ndivyo lilivyoandika gazeti hilo la Nipashe. Habari Leo linaandika serikali ya zibana shule binafsi, yaagiza ziwe na mihula miwili baada ya mihula mitatu minne. Haya, wamiliki wa shule hizo waja juu wadai hawakubali agizo hilo. Haya, utumbuaji majipu utaendelea bila kutetereka. Haya, habari picha hapa, Makamu Rais Samia Suluhu Hassan akiwasha mwenge wa uhuru kuzindua rasmi mbio za mwenge huo kwa mwaka 2016. Sherehe hiyo ilifanyika katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Kulia ni waziri wa uwezeshaji, ustawi wa jamii, vijana, wanawake na watoto wa Zanzibar, Model Castico. Picha na makamu wa kwanza, picha na ofisi ya makamu wa rais. Wabunge wote kuchukuliwa alama za vidole, ndivyo linavyoandika gazeti hilo la Habari Leo. Uhuru linaandika wabunge wabanwa sasa kusajiliwa kwa kuchukuliwa alama za vidole 10. Lengo ni kuimarisha ulinzi na kuwatambua watoro. Bajeti ya serikali kusomwa Juni 9, kujadiliwa siku 9. Makonda aibua madudu zaidi Machinga Complex. Samia anasema hatutamwacha mla rushwa bila kujali hadhi yake. Asema tayari kesi 596 zipo mahakamani, bilioni 6.5 zimeokolewa. Hivi ndivyo lilivyoandika gazeti la Uhuru. Raia Tanzania, Chikawe awazidi ujanja akina Dau, sasa kurithi ofisi ya Dr. Batilda ugaibuni. Ukawa waiponza CUF, Liumba afariki dunia, waandishi wazuiwa kuingia msibani. Raia Tanzania, ndivyo linavyoandika hapo. Jambo Leo, matangazo ya bunge live yagubikwa utata, daraja ya kupandisha gharama za maisha ya Kigamboni. Hilo ni daraja la Kigamboni ambalo linazinduliwa leo. Wabunge kutambuliwa kwa alama za vidole, hilo ni Jambo Leo ndivyo andika, na hiyo ndo picha la daraja hilo linalotarajiwa kuzinduliwa leo Kigamboni huko. Majira, ufisadi waibuliwa jengo la Machinga. Makonda asema hakuna wa kusalimika. Siri baadhi ya vigogo kuwa madalali yafichuka, mkataba wa ujenzi kupitiwa upya. Haya, majambazi wapiga kambi da eneo la Buza Temeke ladaiwa kuwa kinara. Majira ndivyo linavyoandika. Zanzibar Leo, taifa linahitaji falsafa ya mwenge, ni kauli yake makamu rais Samia Suluhu Hassan. Dr. Shein ateua makatibu wakuu na manaibu, ndivyo linavyoandika gazeti la Zanzibar Leo. Jamhuri, ulaji bandari, meneja anunua shangingi la shilingi milioni 500, limetengenezwa mahususi kwa oda maalum. Kampuni ya ukoo yalipwa nusu bilioni kila mwezi. Pesa za umma zatumika kuitetea mahakamani. Katibu mkuu asalimu amri. Haya, jipu chuo cha Mandela Arusha. Lakini ndani bado kuna habari ya South Africa, Mduru Alizmila na mabosi wa TBL, ujanja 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 wao umeandikwa na gazeti hili la Jamhuri. Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika Lugumi giza nene bungeni, kila mbunge asema lake, mkataba wake watua kwa katibu wa bunge. TV binafsi TBC marufuku live bungelo. Liumba kazi ya Mola hiyo, Liumba afariki dunia, ndivyo linavyoandika gazeti la Tanzania Daima. Lugumi giza nene bungeni ndio habari kubwa kabisa. Mtanzania linaandika Kisena wa UDA alipuliwa, ni kuhusu mkataba tata wa mradi wa DART. Waziri asema alifanya vitu kwa ujanja ujanja. Rais Magufuli azua kizaazaa katikati ya jiji. Mtanzania ndio anavyoandika habari kubwa kabisa ni kuhusiana na Kisena wa UDA kulipuliwa.
Daily News linaandika vita dhidi ya rushwa ya zaa matunda, kama tulivyoona kwenye gazeti lingine pale. Daily News inaandika baadhi ya kesi 596 mashauri yake yanaendelea mahakamani huku shilingi bilioni 6.5 zikiokolewa. Pichani makamu rais akizindua mbio za mwenge kwa Morogoro. Lakini Machinga Complex, deni la Machinga Complex lafikia bilioni 36. Ukisoma habari inakwambia yani ni mara tatu ya gharama halisi za ujenzi wa jengo hilo. Vita dhidi ya rushwa ndio hapo juu kabisa hivyo imeandikwa yazaa matunda. Hii ni habari ya Machinga Complex, deni lake kufikia bilioni 36, mara tatu ya gharama halisi za ujenzi. Ukiona ukishangaa ya Musa. Ehe. The Guardian lenyewe linaandika imethibitika kwamba shirika la maendeleo la petroli nchini TBC lilifungua akaunti tatu za escrow katika benki ya Stanbic. Haya, omba omba wala kona, huku serikali ikisimamisha zoezi hilo. Haya, tunataka kuona mkataba wa Lugumi, ni kauli ya kamati ya bunge ya PAC. Juu kabisa hapa ndio hiyo habari ya kufunguliwa kwa akaunti tatu hizo za mamlaka ya shirika la maendeleo ya petroli Tanzania. Ile habari ya omba omba hii hapa, kuingia mitini wakati zoezi serikali imeamua kidedea kupambana nao. Lakini habari ya kutaka mkataba wa Lugumi ni hapa, iko hapa chini. Twende kurasa za michezo. Kurasa za michezo za gazeti, tunaanza na gazeti hili la The Guardian linaandika Azam kuwakosa watatu katika mechi yake dhidi ya michuano ya Kafu dhidi ya Esperance leo. Kocha watoto huyu ana John Tegete afurahia ushindi nadra wa timu yake. Juu kabisa hapa ndio kuna hii habari ya Azam kuwakosa wachezaji wake watatu ambao ni muhimu kweli katika mechi hii ya leo. Huyo pichani ndio kocha wa timu ya Toto Africans, huyu anaitwa John Tegete akifurahia ushindi nadra wa timu yake ambao juzi kama tulivyosikia umeipiga kimoko Simba katika michuano ya ligi kuu ya Vodacom inayoendelea nchini. Mbio za kuwania ubingwa zageuka shubiri kwa timu ya Simba na ibada ya kuchezea kipigo cha goli moko dhidi ya Toto Africans juzi katika uwanja wa Taifa. Azam Football Club uwanjani leo ikilenga kujenga kuweka historia. Juu kabisa ndio mbio za ligi kuu ya soka Tanzania bara hapo kama unavyoona, na hapa chini ni kuhusiana na Azam leo uwanjani ikilenga kuweka historia, inacheza na Esperance ya Tunisia katika michuano ya Afrika. Diamond kuiwakilisha Afrika Mashariki tuzo mpya, hali si shwari Simba. Mayanja adai hawezi kuondoka, mkataba unamlinda. Kwenye kibonzo hapa, kama kweli unanipenda utanilinda. Huyu dada anamwambia kaka hapo, kaka anamwambiaje, mbona unanipa mtihani? Kibonzo hicho. Dada anaendelea, kwa nini? Jamaa anajibu, hata mgambo sijawahi kupita, mimi nitakulinda vipi? Mambo hayo. Tanzania Daima, mashabiki Simba Sports Club wamchefua Hans Poppe, Azam leo, Yanga kesho, ndivyo linavyoandika gazeti ya Sauti ya Watu Tanzania Daima. Jamhuri linaandika Misri ni vita, ni kauli ya Yanga Pluijm, lakini mechi ukiangalia hii hapa, hawa huyu ni meneja wa timu ya kumradhi, ni meneja wa timu ya El Ahly ya Misri huyu. Huyu kama mjua alishaikuwa meneja wa timu ya Tottenham Hotspur, huyu hapa huyu. Haya, na huyu ni kocha wa timu ya Yanga Hans Pluijm. Zanzibar Leo, wa Mali kuzihukumu Yanga El Ahly, Azam mikononi mwa Morocco, kichuya mchezaji bora match, ndivyo inavyoandika gazeti la Zanzibar Leo. Majira, Azam kibaruani Tunisia leo, ndo habari kubwa kabisa katika gazeti hilo la Majira. Jambo Leo, Yanga tizi mwanzo mwisho, Azam Football Club kanyaga Esperance twende, ndio inavyoandika gazeti la Jambo Leo. Raia Tanzania linaandika fukuto Simba Sports Club vita Azam, Yanga Azam vita vya ugenini, ndio inavyoandika gazeti la Raia Tanzania, fukuto Simba Sports Club.